Ikiwa imebakia miezi michache wanafunzi wanaokwenda kuanza darasa la awali la kwanza pamoja na kidato cha kwanza kuanza kuripoti shuleni, halmashauri ya Madaba iliyopo wilaya ya Songea mkoani Ruvuma imesema imejipanga kuhakikisha miundombinu ya madarasa pamoja na kufundisha yote inakamilika kabla ya wanafunzi hao hawajaanza kuripoti shuleni.
Tumejiandaa vizuri katika msimu huu kuhakikisha kwamba wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao wataingia mwezi wa Januari, lakini tunao wanafunzi wa awali kwa maana ya awali pamoja na darasa la kuna awali na darasa la kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo madarasa ya kutosha kuwapokea wanafunzi, ambapo wa awali tayari Mheshimiwa Rais alituletea fedha zaidi ya milioni 600 katika halmashauri yetu ya wilaya ya Madaba katika ujenzi wa madarasa ya busi, ambapo takriban katika shule 11, shule 6 ambapo madarasa 11 pamoja na shule moja ya mfano imejengwa katika kata ya Mkongotema.
Awali madiwani wa halmashauri hiyo wakiwa kwenye kikao cha robo ya kwanza ya mwaka 2023 waliohoji uwepo wa changamoto inayotokea unapofika muda wa wanafunzi kuanza kuripoti shuleni, miundombinu ya madarasa pamoja na kufundishia huwa haikamiliki. Hivyo wameitaka halmashauri kuhakikishia ni namna gani imejipanga katika msimu mpya wa masomo ambao unakuja kuanza.
Wakati wa huko nyuma tulikuwa na changamoto kubwa tunapoanza kipindi cha Januari juu ya kuwapokea watoto wetu wa darasa la awali, la kwanza, lakini kidato cha kwanza, kwa changamoto aidha ya madawati ama madarasa. Sasa swali, na kwa kuwa tunaelekea huko, halmashauri ina maelezo gani juu ya kuwa na uhakika wa kuwapokea watoto wa darasa la awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwenye maeneo hayo mawili? Kwanza madawati, lakini pili miundombinu ya madarasa.
Iko shule ya Lipupuma ambayo imeijenga sasa ndio umeisemea, na iko shule ya sekondari ya Joseph Mhagama na ile inayojengwa Lilondo. Tamani kujua tu na wenzetu wengine wajue, sababu yale madarasa ni tayari yameshajengwa yote. Kama ile ya Lipupuma ni kuanzia nani, ukiacha ile chekechea, lakini kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, taratibu ambao hatujui, tulifikiri inawezekana wanafunzi, sababu madarasa yapo tayari, si ndio? Walao wanafunzi wale wengine wakaingia kwenye madarasa yale. Sijajua huko kwa Joseph Mhagama ikoje, sababu kama yatakaa hivyo hivyo yale madarasa nani, wataalamu wetu tafsiri yake ni kwamba yanaweza kaanguka ama yakachakaa akafanya. Sasa tunaomba kwamba kama huna majibu vizuri, tukaamua kufuatilia kwa wenzetu waliotunga hizo sera kusudi tuweze kufika pamoja. Kwa hiyo katibu, hebu tusaidie kama unayo majibu vema, na kama hayapo basi vizuri kufuatilia.
Shule tatu ambazo tayari zimejengwa. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais tena kwa sababu tulikuwa hatuna shule sisi za mfano.
Sawa.
Tunayo shule ya sekondari Joseph Kizito Mhagama ambayo tulipata fedha milioni 470 ambayo tayari tulishaisajili na wanafunzi wako madarasani na wanasoma, inaendelea kutoa huduma kama kawaida. Hiyo ndio adhima ya Mheshimiwa Rais kwamba fedha zinapokuja miundombinu ikamilike na ianze kutoa huduma. Lakini tunayo shule ya msingi Lipupuma. Nitoe tu taarifa kwamba tayari shule ile tumeshaenda kuisajili na ninapozungumza hivi mdhibiti ubora alikuwa ameenda Dodoma na nadhani usajili utakamilika hivi karibuni. Tayari tumeshaisajili ikiwemo pamoja na shule ya sekondari ya Lilondo. Kwa hiyo majengo hayo kuanzia mwezi wa 12 tutaanza kupokea wanafunzi na itaanza kutoa huduma, na mpaka ninapozungumza hivi shule ya msingi Lipupuma imeshakamilika kwa 100% na ipo kwa ajili ya kutoa huduma, na usajili wake utakamilika kabla ikiwezekana ya mwezi huu tutakuwa tumeshakamilisha usajili pamoja na shule ya sekondari ya Lilondo.
Akiwa kwenye baraza la madiwani wa halmashauri ya Madaba mkoa wa wilaya Songea, Kapenjama Welman Ndile amesema serikali inashughulikia mgogoro wa mpaka kati ya halmashauri ya Songea pamoja na halmashauri ya Madaba.
Moja ya jambo ambalo wameniambia niwaambie kwamba bado tunalifanyia kazi ni mpaka kati ya halmashauri ya wilaya Songea na halmashauri ya Madaba, mgogoro ambao kwa muda mrefu sasa umekuwa ukiathiri mapato na unaathiri mapato kwa maana ya kwamba kila mmoja anadai Vijiji ama vitongoji viko upande wake. Kwa hiyo uhalali wa makusanyo unakuwa na maswali mengi. Na aliniandikia barua kwa mara nyingine mkuu wa mkoa baada ya mimi kumpa feedback, manake nilimjulisha kwamba mimi nadhani halmashauri ya wilaya Madaba ndio wenye haki, na nikasisitiza, nikaweka hoja. Baada ya kuipata ile hoja, na yeye baadaye alipata wananchi wa Songea vijijini waliokata rufaa, wakasema ofisi ya mkuu wa wilaya wanadhani haijasimamia vizuri jambo hili, imeegemea upande mmoja, jambo ambalo hatuna sababu ya kuegemea upande mmoja. Na nimekuwa nikiwaeleza wenzenu wa Songea vijijini kwamba kazi ya mkuu wa wilaya wote ni watu wake, wote ni wananchi wake. Sasa kwa nini aegemee upande mmoja? Kwa hiyo hoja moja tu ambayo walisikilizwa ni kwamba angalau hatukufika kwenye eneo la mgogoro. Sasa watu ambao hawajafika kwenye eneo la mgogoro unawapa nguvu zaidi waone kwamba hamkuwatendea haki. Na ni kweli hatukufika eneo la mgogoro. Sababu ni kwamba kamishna wa ardhi wa mkoa pamoja na wataalamu wangu walijiridhisha kabisa kwa kuzingatia nyaraka za nyuma na ramani zote, kwa sababu ramani ni ramani tu, kama iko mezani iko pale, huwezi kupindisha. Kama mpaka ni mto ni mto tu, hata ukienda field kule, vinginevyo uwe ni mto kama mto Songwe ambao ni mpaka kati ya Malawi na Tanzania, ndio mto pekee katika nchi hii una tabia ya kuvuruga mipaka ya kimataifa. Leo unakatiza huku vijiji 9 vinahamia nchi ya Malawi mwaka mzima mpaka mvua itakapokatika. Baadaye tena inakuja unahama vijiji vitatu na kata ardhi ya Malawi, ule mto peke yake. Tanzania ndio unafujo hiyo. Lakini kwa mto wa huku Songea hakukuwa na sababu ya wenzenu wa Songea vijijini kulifanya jambo zito, yani kama yani mpaka amani inataka kutoweka. Jambo zito wakali kweli, haiwezekani, amani itavunjika, wanapiga meza. Nikasema sasa hii maana yake nini? Kwa kweli kidogo nilipata kubabaika, nikasema haya, kwa sababu hammuamini wasaidizi wangu, hamumwamini na kamishna wa ardhi, basi twende mkatuonyeshe wenyewe, kwa sababu kama ni mpaka ni mto, kwa kweli utaendelea kuwepo tu. Kwa hilo la kwanza nataka nikuhakikishie mwenyekiti pamoja na baraza lako hili kwamba kwa kweli ofisi ya mkuu wa wilaya ya Songea inalifanyia kazi swala la mpaka kati ya Madaba na Songea DC.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwenye Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda, na hii ni Toka Zamani TV.